Na sasa moja kwa moja tunakwenda kuangalia sasa start itakavyokuwa, mambo yatakavyokwenda, nini kitakachokuwa. Naam, kama unaweza kuona sasa start line iko tayari. Tunaweza kuona start line iko tayari. Hii ni bodaboda category. Bodaboda category tunakwenda kuanza. Tunaona mashabiki, tunaona security wakijaribu kuwaweka sawa mashabiki ili hizo bodaboda zisije zikagongana zikaleta ajali ya kitu kingine. Tunakwenda kuanza sasa. Kama unavyoweza kuona burudani nzuri tunakwenda kuiona hapa ya bodaboda. Ushindani tunaokwenda kuona wa bodaboda. Tunakwenda kwenye start ya bodaboda. One, tunakwenda kwenye count line hiyo sasa. Naam, tumeanza competition ya bodaboda tumeanza. Unaweza kuona mtiti wake jinsi ulivyo. Vumbi la kufa mtu,
Boda, na tunaweza kuona kile kitu ambacho kinachoendelea hapa,
wako wengi.
na Mike, huwezi kuamini hawa vijana wapo hapa na
Hapo unaona rangi za kijani tu zile vesti.
yes,
Wako wengi, lakini wakizunguka mzunguko mmoja ataanza kujichuja wenyewe.
watajichuja wenyewe, tutaweza kupata
Anza kupata picha, unaweza kuona wameshaanza kutengeneza line sasa,
tayari, tunaanza kupata clear picture.
kile ambacho tutakuja kukiona. Hii ni loop ya kwanza
Yes, hii ni loop ya kwanza
na bodaboda wao wanakuwa na hit moja, kwa hiyo lazima ucheze vizuri sasa hivi.
maana ukicheza hapa hakuna tena performance yako uitoe hapa. Kuona wapo kwenye tight obstacles hiyo.
Unaweza kuona bodaboda wazee wa toyo wakiwa wanaenda ndani, wakiwa wanaonyesha uwezo wao.
Sasa kuona it's very good. Yani it's amazing to watch. Yani angalia pikipiki hii ni pikipiki standard kabisa ya bodaboda, ndio unakuta wanatumia pia kwenye shughuli zao za kila siku, lakini wanasema hapana, kwa sababu kuna mashindano ya Samia Motocross Championship, wacha na mimi niende nikashiriki, kesho nitarudi kazini kama kawaida.
Hapo ni kutoa taa, kupunguza punguza uzito kidogo. Angalia hiyo. Hizo ndo challenge zenyewe sasa. Mmoja akianguka basi wengine inabidi red flag, kwa maana ya kwamba check, kuwa tahadhari.
Red flag, red flag. Tahadhari.
Yes. Chukua tahadhari. Sio kwamba imesimamishwa.
Yani
Yaani kwamba hebu chukua tahadhari, kuna watu wamedondoka.
kwamba kuna watu mbele wameanguka mpaka tu clear.
Kuna wengine naona wameacha taa nini,
Yani kupunguza damage.
kupunguza uzito na damage vile vile, kwa sababu ukianguka ukivunja taa hiyo ni hasara nyingine.
Naona Ola City yuko hapo. Kuna Fredrick Ayo, kuna Ola City, kuna Shukuru Christian, wote wale vijana
Naweza kuona
na wana mashabiki wao, wana mashabiki wao.
naona hilo dust nilivyo.
Na nikwambie inawezekana kukawa bodaboda wana mashabiki wengi kuliko ma expert.
Kabisa. Kabisa kabisa, bodaboda wana vibe.
Kwa sababu wanakwambia hao ndo watu wetu hawa.
Hao ndo wale wazee wa kijiweni.
Humble beginning, tunaanza from chini kabisa na tunaona bikers wengi walianzia chini ambao sasa hivi wapo intermediate, wengine wapo ma expert category, wote walianzia hapa hapa.
Ni expert.
Talent yake imeonekana, sponsors amepata, wakamsaidia na kwenda mbele. Ola City Olisante yuko mbele. Pikipiki namba 50.
Olasite unajua ni mmoja kati ya mariders ambao wameshakomaa, na endapo atapata pikipiki kubwa atakuwa anatoka kwenye bodaboda kuhamia huku kwenye ma intermediate.
Washakomaa. Atakuwa kabisa na kuja huku
Uwezo wake yeye akina Ayo, akina Shukuru, unaweza kuona ni watu ambao wanapambana sana.
kweli. Ana uwezo mkubwa.
Kama wakina Simo walitokea kwenye bodaboda, wakina Kei, wakina Sule, wakina Diamond, na sasa wamesha hii category ndio tunasema ndio beginning.
Basi wote wamecheza hii category. Ndo beginner yenyewe.
Ama beginner wakitoka hapa sasa ndio wanakuwa hivi. Wanakwenda sasa kucheza huko na hizo 250 na 450.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa na kusema Mike. Unaweza kuona huu ndo mwanzo na kila mwanzo una hatua. Kila mwanzo una hatua zake.
Watu wanaendelea kwenda na pesa.
Kila mtu una pesi.
Watu wanabahatisha. Wanakuja kubahatisha na pesa zao.
Kuja kubahatisha. Kwa bwana, kuna donge nono hapa bwana, lazima
Kuna donge nono liko hapa. Inawezekana ukawa ni mtaji wa kwenda kununua pikipiki ya pili,
pikipiki ya pili.
na kama pikipiki yako ilikuwa ni ya tajiri basi
Unaenda kumalizana naye. Ni kweli. Na hiyo yote ni kwa ajili ya kuongeza na kuwa motivate, kukuza uchumi, na kuwapa motisha kwa kile kitu ambacho wanakifanya kwa muda huu ambao ni baada ya kazi. Initiative kubwa ambayo imefanywa kuwakusanya hawa na Mheshimiwa Paul Makonda mkuu wa mkoa.
Huyo stamina imekuwa iko vizuri.
Balance Ola City.
Stamina amejaribu kutengeneza gap
Amejaribu ameshaanza kuwalap hapa. Unaweza kuona sababu ya vumbi, na wengi pikipiki zao wametoa taa, basi reflector hiyo ambao wameivaa basi zinawasaidia sana kwa ajili ya visibility, mtu wa nyuma au wa mbele kuonekana vizuri zaidi, either akianguka au katika mazingira yoyote ambayo ya emergency.
zinawasaidia kwa ajili Ushindani mkubwa ambao mimi naweza kuwa nauangalia hapa, naweza nikauona kwa huyu Frederick Ayo, James Sangito, Olasiti, Elisante. Hao ndio kuna ushindani mkubwa sana. Lakini Shukuru, tunaweza kuona kutakuwa na ushindani mkubwa sana. James Ayo pia kutakuwa na ushindani kwa sababu hawa mara nyingi huwa wanavutana kweli kweli.
Yes, yani hawa ushindi wao wananyang'anyana, yani huyu anashinda huyu, safari hii anashinda huyu. Kwa hiyo kwa mfano kama ile Vaso Ndulo waliingiza zile DT zikaja zikawachapa zile, safari hiyo wamezitoa, wala hizi
Hawasema hapana, hizi sio kategoria yetu hizi,
wala hawa wakakae huko pikipiki zao hawa sana ifanya na uwezo waende kwenye intermediate.
waende wakacheze kwenye intermediate huko.
Sasa hivi hizi ndio naona ni toyo tupu, ni zile pikipiki 150, 125 na hizo.
Wengine ni beginner kabisa, ndo wanaanza kupata ile adrenaline ya mashindano kwamba next time
Ni beginner kabisa, yes. Next time tuone
nikija nije kivipi, mbona watu wanazungumza na mimi nataka nicheze, nione.
ke inakuwaje, tuone mambo yanaendaje. Yes.
Ola City.
Ameanza ku overlap, kwa lap watu.
Huyo anaitwa Ola City Elisante. Huyo ndo anaye lead mpaka sasa.
Yupo kwenye pace nzuri.
Ola City Elisante.
Yupo. Umeona amewazidi kuwapiga gepo akina Shukuru, akina Freddy Ayo. Baraka Marco tunaweza kuona hapo. Bado circuit ni nzuri sana kwao na nafikiri inawapa kitu fulani katika hii circuit kwa sababu performance ambayo wanaitoa katika pikipiki zao ni za kawaida, basi ni kitu ambacho kizuri sana, na unaweza kuona tayari wameshaanza kuweka distance, lile vumbi sasa limeanza kupungua, na tayari wao wameshajua kwamba racing line yako ni ipi. Kwa hiyo ni kitu cha kuchukua tu kwamba sasa uelekeo wangu utakuwa huu, nitakuwa napita njia hii kwa ajili ya kupata more momentum na timing nzuri.
Unaweza kuona hapo akina Amani Eli Amani. Unaweza kuona ma riders wengi tu wako. So ni kupata kile ambacho tunaweza kukiona kina Oscar Rimoi tunaweza tukamuona. Unaweza kumuona hapo Shukuru Christian huyo kwa pikipiki yake namba 21.
Yes, ni kweli kabisa.
Utakuona anavyochanja mbuga. Elisante.
Mbuga ni chanja mbuga kweli kweli. Bado unaweza kuona bikers bado wanaendelea kupambana na hawa ni wale boda boda category, ile category ya boda boda ambao nao wana time yao. Kwa hiyo sasa
Huyu helmet imedondoka ama nafikiri ameanguka helmet ikatoka.
huyu itakuwa amechukua jump.
Sasa amedondoka chini, helmet ikadondoka na yeye akachanja akawasha pikipiki akawai. No time to waste.
Sasa inabidi marshals wahakikishe kwamba anapewa helmet.
Itabidi wakimuona huyo wamsimamishi waone kwamba wanamuassist vipi apate au timu yake lazima inotice.
Oh. Amespin kidogo.
Amespini kidogo. Huyu ni Hassan Saidi.
Amespin. Sio kwamba alitaka kudondoka.
Amespini kidogo. Yani
Anaambia niko flexibility yangu iko vizuri. Oh.
hakuna kuachia hiyo inaitwa.
Kiachia timing tu hapo. Imekula kwako.
Hakuna, no time to waste. Kuna kuachia hiyo.
Naona umemwambia kae pembeni. Na steering yenyewe imepinda.
Kweli alianguka na steering imepinda ile, nenda
Anamwambia huwezi kuendelea wakati helmet huna.
chukua helmet. Safety.
Usalama wako kwanza.
Yes, umeona hiyo respond ya Marshal ameonyesha kitu cha ki sportsmanship kwa bwana.
Boda boda style unaweza kuita wazee wa toyo.
Zoatoyo. Unakuja kutoa hamu yako hapa. Wewe sio mpigaji dede maarufu, njoo uonyeshe kipaji yako hapa. Njoo uonyeshe kitu ambacho unaweza kutupa kutoka kwako, kwa hiyo kuliko ku risk kucheza michezo hatarishi ambayo haina baraka zozote na hazina katika usalama mkubwa ambao umetokea.
Kila mtu anaendesha kwa uwezo wake. Haya, pesi yake. Unaweza kuona piki hiyo.
No time to waste. Yule alikuwa ni Bwana Laimu Jumanne. Huyu namba 36.
Naona ameaga mashindano.
Au ameenda kufuata vifaa.
Nafikiri pikipiki imekuwa na shida, kwa hiyo imebidi tu aweke pembeni. Unaweza kumuona hapo the leading mwenyewe.
Hayo unaona anaenda afu anachungulia watu, nimewaacha wapi hao? Muona kama anacheza peke yangu.
Elisante Ola City.
Ola City.
Elisante Ola City bwana amepata pikipiki mpya.
Ndio hii ambayo anatumia.
Sasa sijajua kama ameileta kitu manganyu ama ile kaipaki kwanza anatumia hii.
Inawezekana ndio sponsor anatumia hii yake ambayo
Hii nimeizoea.
hii ndio hii najua itanipa ushindi.
Kazi za kuona
Kazi ipo.
riders hao wakiwa hapo, lakini mtu kama Fredrick Ayo pamoja na James Ayo unaweza kuwa wana ushindani, yani ndio watu wa kuangalia kina Shukuru.
Yes, wana ushindani mkubwa.
Watu wanaondoka na tepu.
Yani kuna mtu kashangoa tepu.
Mtu anaondoka na tepu kule.
Saketi ilivyokuwa pana hivyo, tepu umeipata wapi?
Ndio hivyo.
Katika kupambana, katika kutafuta line.
Rahim. Watu walianza pamoja lakini unaweza kuona walipoachana.
Walipoachana kila mtu
Ndio ujue kuna watu wana experience, kuna wengine ndio wameanza. Kuna Ola City. Unaweza kuona ameanza kuwazunguka watu sasa.
Kila mtu ameenda na pesi yake, ameanza kuwanyama watu na pikipiki ambayo hiyo hiyo, yani ndio ujue sasa kuna quality, kuna talent na vitu vyote, combination na preparation pia.
Ola City anawazunguka ma riders wenzake, anawaonyesha kwamba bana, mimi kitambo kwenye game.
Bwana, hivi ndio inavyowekwa. Angalia gap.
Unaona anakupita na anakupiga gap.
Yani anakupita hadi wewe mwenyewe hauna nia tena ya kumfuata tena. Umeona?
Unaweza kuona anavyochanja mbuga.
Yes. Hapo anamchungulia.
Anajiona yuko mwenyewe tu.
Rajola.
Lakini lazima atengeneze pace
Nimependa sana, nimependa haitomsumbua in case hata ukianguka unaweza kurecover, lakini Shukuru naona naye anapambana.
ambayo haitomsumbua.
Salmin Mohamed naye vipi?
Vipi bwana, ameangusha? Ameangusha wallet ama? Mbona kama anajisachi.
Anajisache. Rahim Jumanne huyo amechukua jump au ameangusha funguo.
James hayo yake namba 24. Na shughuli hiyo
Shughuli ni pevu kweli kweli.
ya James hayo. Piga jump huko anamwangalia.
Amemuoshea ninasema. Hapo mashabiki lazima kwambie mkate kilomita.
Piga container.
Yaani gap liwe kubwa, yani liwe urefu wa container. Msiende ile side by side racing.
Unaona sita anaendelea kuwazunguka. Wengine wametaka kuifanya pikipiki ikawa nzito sana. Mtu bado ana mudguard, sijui ana bumper, ana vitu vingi.
Ana vitu vingi.
Angalia pikipiki hiyo utafikiri skeleton.
Yaani hiyo ina tairi, ina breki, ina siti, ina tenki.
Basi.
Vitu vingine vyote yani cosmetics zote toa. Hadi speed meter. Hadi speed meter.
Na pikipiki imekufa. Ola City. City anaendelea kushine.
Anaendelea kushine, anaendelea kuonyesha talent yake.
City kama mzigo huu wa kwake huu.
Bado mchezo wa motorsport bwana. Subiri mpaka penga. Bado ipo vizuri. Umeona sasa kama Bwana Mwamba karudi.
Amerudi kapata helmet.
Afu pesi anayo nzuri tu, ina maana zile jump inakaa helmet ilivuka ikaruka.
Itakuwa kukaza helmet. Piga jump kaondoka na helmet. Ona watu wanavyopeana kazi.
Mwamba yule bwana.
Naam, unaweza kuona helicopter ikiwa anajaribu kuangalia hali shwari katika uwanja wa Laki Laki hapa. Ndio ujue kwamba hii ni international
Ujue hii ni international event.
event ya kimataifa hii.
Huyu bwana naona anajaribu, si ni kama ni kulikava ule muda alopoteza helmet ilivyovuka. Maana unaona anaweka kweli kweli.
Mbona kama ameshachoka, ni kama vile anatafuta sehemu ya kupaki.
Tayari ndo tunasema ile maji na mafuta lazima ajitenge.
Angalia shughuli ile,
Yes,
unaweza kuona hapo helicopter bado ikiwa inaendelea kuangalia hali ya uwanja, huku wanaume wakiwa wanapeana kazi, wakiwa wanapeana burudani nzuri.
kuona wanamenyana, wanajaribu kuonyesha kupambana. Anaweza kuona
Inawezekana ni mkuu wa mkoa ameingia, lakini sisi tunaendelea kupata burudani hapa.
kana
Sisi tunaendelea kupata burudani.
ila kupata burudani inaendelea kama hivyo, unaweza kuona Salmini Mohamed pikipiki namba 46. Huyu bwana huyu pesi anayo, anaitwa Michael Boniface. Pesi anayo kweli kweli. Naona hata breki ya mbele zimekatika, lakini
Kwanza helmet yenyewe akitoka hapo anakuwa kama vumbi lile.
huyo ni
Bwana Michael Boniface anakomaa.
Michael Boniface. Passion ambayo anayo na ameanza kurecover by the way, yani ule muda alioanza kupolea, yani wale watu wameanza kuwachapa tena kabla haja
Yes. Na mtu shughuli imeshakuwa nzito hapa. Pikipiki imempiga chini.
ameanguka,
Pikipiki imemtupa.
pikipiki imetolewa pale.
Pata first huduma ya kwanza.
Kwanza ametolewa kwenye eneo la circuit kwa ajili ya usalama wake.
Kila mtu anapambana na pesi yake. Ili ujue ugumu wa mashindano ukoje, lakini ujue vile vile raha ya mashindano yakoje.
Ujue
Na wale ambao wanatufuatilia wanaangalia, basi watakuwa wanapata burudani nzuri, wanakuwa wanaangalia hii kitu kumbe sio mchezo.
kwamba hii kweli, hii kitu kweli ni serious, na unaweza kuona
Unaona kina Shedrack hapo bado anaendelea. Na sasa hivi unajua hali ya hewa ni kuna jua kali kidogo.
Leo imeshaanza kubadilika.
Kama tuombe hivi mvua isogee kidogo.
Papoe, tukija kwenye hit 2, mambo yaendelee kuwa
Tupunguze vumbi. Bwana Michael Boniface
Michael Boniface taya mbele imepasuka, kwa hiyo ile balbu ile globe ipo ila
ipo. Hizo hesabu tutazijua baadaye.
yes, nimependa hii passion, nimependa hii energy ambayo biker Michael Boniface ameitoa. Anachukua jump hiyo bila kuhofia, bila hofu yoyote.
Hey! Piga jump. Ametua vibaya, amedondoka. Ametua vibaya, amedondoka. Lakini ananyanyuka. Anaendelea na anaweka pikipiki yake vizuri. Anajaribu kunyosha pikipiki yake
Aone
ili mzigo huu unaendelea.
vipi tunaweza kuendelea.
Na lazima iendelee. Lazima iendelee. Lazima iendelee.
Dismas Josephat
Oscar Rimoi, pikipiki namba 2 ile. Namba 20 ile. Dondoka akasema hapana. Naweka sawa.
Bado anapambana. Mpambano bado wa moto sana.
Ola City Elisante. Man of the show.
Yupo man of the show, yupo kwenye kijiji chake.
Bwana Boniface Michael.
Yuko sawa.
Hizi ndio talent zenyewe.
Hizi ndio talanta, ndio talents zenyewe.
Mtu anaonyesha skills.
Bwana, hii mimi uwezo ninao, lakini tu acha. Yaani unachoona ni reflector tu zinachukua jump tu. Huyu
Mtu kapiga chini hapo. Ananyanyua pikipiki.
ananyanyua.
Twende.
Twende. Afu inaonekana ikuzima, yaani imedakiwa juu juu.
Ngoma ikuzima ile. Amani.
Pikipiki Amani Eliamini.
Amani iliamini.
Wanakupa vitu mbalimbali.
Angalia vitu vimeanza kung'atuka vyenyewe. Sasa unajua ndio maana wanaambiwa mwe mmejiandaa. Kuna vitu ambavyo vinakuwa ni silaha kwako. Kama hivyo vinavyofunguka funguka vyenyewe.
Ni kweli kabisa.
Sasa unajua mzuka na hamu ya mchezo. Sasa wewe wala hujali kama kuna kitu kimefunguka.
Wala ujali, unaona nikisimama hapa nitaendelea kupoteza au sitofanya vizuri.
Twa Mohamed.
SamiaMotocrossChampionship2024 tuko Arusha hapa viwanja vya Laki Laki. Ndicho tunachokiangalia hapa, ndicho tunachokifuatilia hapa. Kwa hiyo wewe kuwa na wewe ni ndugu mtazamaji kama sisi, tuweze kupata burudani nzuri. Wakati wengine wakiwa tayari wamekwisha yahaga mashindano haya, basi wengine wanaendelea kupambana. Juma ya Riders ambao wako ndani ya uwanja kama 28 hivi
Yes, ambao
ama 30.
wanamenyana kuhakikisha kwamba wanaondoka na hii zawadi nono, kuhakikisha kwamba wanapata platform kupitia Racing Show Azam TV, na tuko live napitia ameanguka,
Piga chini, pata assist.
anapata assist kutoka kwa Masho pale.
Ola City, the man of the show.
Yani yupo on fire tunasema. Mission yake ilikuwa mapema kabisa kuhakikisha kwamba anawapiga gap na inaendelea vizuri. Huyu Michael Boniface huyu bwana ni mtu. Michael Boniface ni mali, tuweze kuanguka pale, yule ni mali.
Mbishi, yani mbishi amekomaa na hizo hapo. Kuna wakati wengine wanapigana back to back, yaani kule mbele inawezekana watu wakawa hawamwezi Ola City, lakini nafasi ya pili na ya tatu kweli.
Inakuwaje nafasi
Oh, se
double jump afu mtu anapita pale pale.
anapiga na tairi moja. Anapiga ringi
Wow, amazing. Kwa hiyo yani unaweza kuona performance unaweza kuona ambayo inatokea hapa kwa hawa jamaa ni hatari sana. Wanajaribu kuonyesha pace, wanajaribu kuonyesha talents. Kuwa kwenye hii pikipiki za aina hii ambazo zina suspension ya kawaida kabisa, tairi ya kawaida, kwa kweli ni changamoto.
angalia shughuli hiyo. Na injury tena mwingine kule,
Watu wanajitoa kweli kweli. Watu wanajitoa kweli kweli.
piki rider ameshaanguka, ameumia, kwa ametoka. Tony Braganze. Tony Braganze.
Tony naona amemaliza mwendo, labda kama atarudi baadaye kumalizia lap yake.
Jump nzuri kabisa.
City iko serious kweli na donge nono.
City. Naam, naam. Msije mkafikiri ringi siwezi kupiga.
Hii vitu vidogo kwangu.
Vitu vidogo hivi vinawezekana. Kuna jump. Unasema kuna vitu unavifanya baada ya kuwa una lead nzuri.
Yani unaonyesha thamani yako kwa mimi namba moja sijabahatisha.
Yes. Nina vitu.
Vitu mimi ninavyo.
Hizo ndo burudani ambazo unazipata kupitia Azam Sports 3. Yupo. Unaweza kuona the way ambavyo ana enjoy.
Usimuona hata intermediate na expert hawajapiga dede. Yaani fight wao ilikuwa tension, fight ilikuwa karibu sana kwamba to the extent huwezi kucheza yenye mchezo wowote.
Tension. Unajua ni kwamba ameshawazunguka. Kwa hiyo
Anajua mpinzani wangu mimi nishamzunguka.
sasa ana rest. Anachotengeneza pale ni kuweka heshima kwamba hawa watu lazima niwape gap.
Kabisa, kuweka
Wapige 40 feet,
Naona flag iko standby pale. Wapige gepu kilomita wanakwambia.
piga kilomita, alafu wengine ndo mnaanza kujiuliza huko.
Wale wa karibu ndo watapigwa container.
Naam, time imekwisha.
Yes, time umeisha, waliopita wamepita.
Time imekwisha. Flag imeshanyanyuka.
Flag imeshanyanyuka. Ola City bado yuko ndani.
Olasiti yuko ndani, ana advantage ya lap moja ya ziada.
Yuko ndani ya lapu moja, kwa hiyo yule pale
Unajua ni kwamba hata kama imebakia sekunde 30 alafu ukapita pale kwenye finishing bado una sekunde 30, una advantage.
kama ulipita hiyo ni yako hiyo. Ni kweli kabisa.
Ama sekunde 10
Ni hata mbili, ili mradi wewe ulipita kabla ya muda, basi unapiga lapu yako hiyo vizuri kabisa kwa amani.
yani ukishapita pale basi una advantage. Yeah, so tunaweza kuona Olasiti akiwa ndani
Yani hapa ni ushindi. Amebakiza michachache kwenda kwenye ushindi.
amejihakikishia. Huyo ndo Olasiti Elisante, piga mtu kilomita.
Piga mtu kilomita, shukuru dola. Ameachwa sijui yuko wapi sijui.
Na ufuatie huko. Wanajiuliza mara mbili mbili. Tunaweza kuona
Takuwaje?
akina Hassan Saidi babana, nyinyi mmeshamaliza.
Nyinyi mmeshamaliza. Vita yenu mmeshamaliza.
Vita ilikuwa ni kubwa kwa kweli.
Yes, vita ilikuwa ni kubwa na Olasiti aliweka gap mapema kabisa kwamba msinizoee. Hii hela mimi naitaka.
Hapo kuna shughuli, nafasi ya pili na ya tatu.
Olasiti bado yupo.
Kuna kazi kubwa. Olasiti anakwenda kumaliza.
Anaenda kumalizia kwenye ile chikeni, anaenda kuchukua ile jump into flying finish.
Anakwenda kumaliza Olasiti
Huyo anakwenda, anakwenda, yes!
na jump yake amemaliza.
Yes.
Olasiti
Ameshinda.
amemaliza. Unaweza kuona hapo Olasiti Elisante anakwenda sasa kupumzika, kwamba kazi mlionituma nimeimaliza.
Nimemaliza mapema kabisa. Kwa extra lap. Huyo mbona huyo amemaliza huyo.
Kwa wengine wanamaliza, bado wengine wakiwa ndani section. Unaweza kuona hapo Shukuru Christian. Shukuru Christian Akiwa pamoja na Oscar Moi. Nao wanakwenda kumaliza. Nao wanakwenda kumaliza.
Chukua
Hapa muhimu ni umezunguka lap ngapi na umetumia muda gani?
muda gani?
Umezunguka lap ngapi na umetumia muda gani?
Hicho ndo
Hapo ndio kinachomata.
hapo ndio tunachokitaka.
Mambo mazuri katika Racing Show katika Azam TV, Azam Sport 3. Unapata burudani nzuri namna hii. Tutakwenda kusikiliza riders hawa wa bodaboda nini ambacho wamekiona wakati tukiwa tunasubiria kuingia katika ile category ya unaweza kuona hapo wamejipanga, wako vizuri kabisa.
Tumejipanga kwelikweli kuhakikisha kwamba
Na Matete, tumeangalia bodaboda. Nini ambacho umekiona katika bodaboda hizi? Tumeweza kuona hapa wakina Shukuru, wakina Ulisante, wakina James Ayo na mariders wengine katika category hiyo ya bodaboda.
yes, nimeona ushindani ulikuwa karibu zaidi, ushindani ulikuwa mzuri na wame entertain, wametoa kitu fulani. Hata fans, spectators hawajakaa bure, kuna kitu wamekipata hapa. Lakini kikubwa ni kwamba Elisante ameonyesha, Olasiti Elisante ameonyesha kitu kikubwa sana, ameonyesha performance nzuri na ameonyesha hana mpinzani. Gap lake limekuwa kubwa sana na gap ambalo la kuonekana kabisa. Kwa hiyo nafikiri ni bodaboda wengine watie nguvu, waongeze bidii kuhakikisha kwamba wana perform zaidi, na pia talent kama hii ya Olasiti Elisante ni talent ya kuangaliwa zaidi kwamba tunamwezeshaje huyu kijana ya kuweza kupata nani vizuri zaidi, kupata pikipiki ya kuweza kushindana katika top level ya intermediate na kuendelea huko juu. Kwa hiyo in general watu wameenjoy, na bila shaka hata wale ambao wameanguka wote tumeweza kuona wameinuka na wamepatiwa huduma ya kwanza na maisha mengine yameendelea, which is good, na tunaweza kuona okay, very very good sana.
Okay, na kwa sasa basi tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tutakuwa tunasikiliza riders wale wa bodaboda nini ambacho wame experience katika mashindano haya.